Kama kungekuwa kuna uwanja wa watu 100,000 basi leo ungejaa huo uwanja, na wananchi wamelidhihirisha kwa kujaza kwa Mkapa, lakini pia na Uhuru wakajaa kule kwa ajili ya kuendelea kufuatilia timu yao. Kwa hiyo ni jambo la mafanikio na labda kuna siku tutakuwa tuna uwanja zaidi ya 60,000 kwa sababu tayari tumeshaanza kuona Mkapa imeanza kuwa tested to the limits. Kwa hiyo mahitaji yanakuwa.
Rais, hili la kujaza Mkapa na Uhuru kuutumia ilikuwa halipo kwenye mpango. Kuelekea tamasha lijalo, mpango utakuwaje kuhakikisha kwamba wanachama na mashabiki wote wanapata test ya uwanjani?
Unasemaje halipo kama tumeufungua uwanja na kuweka screen? Maanake lilikuwepo, si ndio?
Kwa sababu sold out ilikuwa ni ya idadi ya uwanja wa Mkapa.
Ndio maana tukaleta screen nyingine tukaweka Uhuru kwa sababu tulijua wananchi wako wengi.
Vice, kwa kiwango ambacho umekishuhudia leo Yanga dhidi ya Arrows, pengine unadhani kabisa kikosi kimeiva kwa ajili ya msimu ujao na michuano ya kimataifa kiujumla?
Sisi tuko tayari, tulishakuwa tayari. Leo tulikuwa tunapima tu kwa ajili ya maandalizi zaidi ya kikosi chetu. Ni imara, hakikuwa na mabadiliko mengi, mabadiliko ni machache sana, na wachezaji ambao wameongezeka ni wazuri, wenye uwezo ambao wanaingia moja kwa moja kuchezea klabu yetu. Kwa hiyo hatukuwa na kazi kubwa sana kuweza kubadilisha timu. Timu yetu imeonyesha leo, imeonekana uwezo wake na matokeo yamepatikana, tunamshukuru Mungu.
Na pia unaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea tarehe 8?
Kama walivyojaza leo kwa Mkapa na Uhuru, tarehe 8 wajitokeze kwa wingi, tujaze tena kwa Mkapa.
Huu utakuwa ni utaratibu wenu tu.
Wananchi hatuna dogo, kwa hiyo wameshaonesha wanachokitaka, sisi nani tuko tuwakatalie kuwapa kila msimu.
Shukrani sana Vice.
Asanteni sana.